Kwa majina mimi ni kamishna msaidizi mwandamizi wa Jeshi la Polisi Lazaro Benedict Mambosasa, kamanda wa polisi mkoa wa Dodoma. Taarifa ya Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma kwa vyombo vya habari leo tarehe 6/5/2017. Jeshi la Polisi mkoa wa Dodoma linawashikilia watuhumiwa watano katika matukio mawili tofauti. Katika tukio la kwanza lililotokea huko katika kijiji cha Pandambili, kata ya Pandambili, tarafa ya Mlali, wilaya ya Kongwa na mkoa wa Dodoma, mtu mmoja anayefahamika kwa majina ya Juma Hassan Ndosa mwenye umri wa miaka 30, mkulima na mkazi wa Gairo mkoa wa Morogoro, alikamatwa akiwa na gunia moja la mirungi lenye uzito wa kilo 52 wakati akisafirisha kutoka wilaya ya Gairo mkoa wa Morogoro akielekea wilaya ya Kondoa kwa kutumia usafiri wa pikipiki yenye namba za usajili MC 975 BPE aina ya Haojue. Tukio la pili lilitokea huko katika kijiji cha Kibakwe wilaya ya Mpwapwa mkoa wa Dodoma kufuatia upekuzi uliofanyika katika nyumba ya Msafiri Filipo na Frenki Mapembe na kufanikiwa kupata silaha tatu aina ya gobore na risasi 70 zilizokuwa zikimilikiwa kinyume cha sheria na watajwa hapo juu. Pia tulifanikiwa katika upekuzi huo kupata redio tatu aina ya Mkulima, betri moja aina ya sola, simu 17 aina tofauti tofauti, viatu pea 12 aina ya buti, hengo moja, kisu kimoja, unga chupa mbili wa kutengenezea risasi. Kutokana na taarifa za awali, vitu hivyo vilipatikana kwa njia zisizo halali na pia vimekuwa vikitumika katika matukio mbalimbali ya kihalifu. Katika tukio hilo tulifanikiwa kuwakamata watuhumiwa jumla wanne. Mtuhumiwa wa kwanza ni Msafiri Filipo, umri miaka 19, mkulima, mkazi wa kijiji cha Kibakwe. Mshtakiwa wa pili ni Hafa Kibano, miaka 17, mkulima na mkazi wa kijiji cha Kibakwe. Mshtakiwa wa tatu ni Frenki Mapembe, umri miaka 19, mkulima na mkazi wa kijiji cha Kibakwe. Mshtakiwa wa nne na wa mwisho ni Ashir Athman, umri wake miaka 27, mkulima na mkazi wa kijiji cha Kibakwe. Watuhumiwa waliokamatwa watafikishwa mahakamani mara baada ya taratibu za kiupelelezi kukamilika. Wakati huo jeshi la polisi mkoa wa Dodoma limefikisha mahakamani mtu mmoja anaitwa Omari Shemji, umri wake miaka 32, mkazi wa Mbagala, Dar es Salaam, dereva wa kampuni ya Mohamed Enterprise kwa kosa la kusababisha ajali iliyopelekea vifo vya watu wawili. Ajali hiyo ilitokea mnamo tarehe 2/5/2017 majira ya saa 2 za usiku huko eneo la Ihumwa, barabara kuu ya Dodoma Morogoro, kata ya Nzuguni, manispaa ya Dodoma mjini, ambapo lori lenye namba za usajili namba T 191 CGX aina ya F, aina ya FAO na tela namba T 851 likiendeshwa na Omari Shemji iligonga pikipiki namba T 181 CXH aina ya Toyo iliyokuwa ikiendeshwa na John Msuruari miaka 41, mkazi wa Ihumwa, mtaa wa Chang'ombe na mkulima. Abiria wake alikuwa anaitwa Charles Mbwimbwi, miaka 42, mkulima, mkazi wa Ihumwa, mtaa wa Chang'ombe, na kupelekea vifo vya wapanda pikipiki hao. Kwa hiyo katika tukio hili tumepoteza watu wawili ambao wamefariki kutokana na ajali hiyo. Aidha, usiku wa kuamkia tarehe 5/5/2017 huko katika kijiji cha Kiseyu, tarafa ya Kibaigwa, wilaya ya Kongwa, mkoa wa Dodoma, simba wapatao watatu walitoroka hifadhini na kuvamia zizi au boma la ng'ombe lililopo nyumbani kwa Juma Jonathan mwenye umri wa miaka 49, mfugaji, na kufanikiwa kuua ng'ombe 11. Baada ya tukio hilo, uongozi wa kijiji ulifanya mawasiliano na idara ya wanyama pori huku wakishirikiana na jeshi la polisi Na taratibu za kuwadhibiti simba hao kuwarudisha hifadhi ya Ruaha ili wasiendelee kuleta madhara zinaendelea kufanyika. Natoa wito kwa wananchi hasa maeneo ya vijiji vya karibu kuwa makini na kuepuka kupita njia za vichochoroni ambazo zinaweza kuwa hatarishi kwao dhidi ya wanyama hao hatari, kwani hatujui mahali walipojificha kwa sasa. Wananchi waendelee kushirikiana na vyombo vya dola kuwafichua wahalifu wote waliojihusisha na biashara haramu ya madawa ya kulevya. Vile vile nawatahadharisha watu wote wenye nia ya kufanya uhalifu au kuja kufanya biashara haramu ya madawa ya kulevya mkoa wa Dodoma waache mara moja, kwani vita hii ni endelevu.